Na kuna wengine matatizo yao wanamweleza yule ambaye kwamba anastahiki kuelezwa, na kuna wengine wanaeleza matatizo yao wenye matatizo. Ndo leo utashangaa mtu yuenda kwa mganga anamwambia mi nataka mtoto, wakati mganga yule ameshindwa kupata mke na kupata watoto. Au nataka dawa ya kuvutia wateja kwa biashara zangu, wakati huyu mganga anayekupatia dawa ya kuvutia wateja yeye hakutumia dawa, aliyeweka kibao barabarani ili wewe mteja umwendee, lakini wewe unataka kupewa dawa, hutaki kuweka advertisement yoyote ya biashara yako. Hii ni kuonesha akili zetu hazina akili kabisa. Tusiende kwa mwenye matatizo tutatulie matatizo, bali turudi kwa asiyekuwa na matatizo tutatulie matatizo. Ndugu zangu, nawatoleeni mfano huu. Leo kuna watu wanatengeza simu, simu yako imeshatengezwa na mwenzako ametengezewa, yako ikiharibika utamrudishia aliyetengezewa ama utamrudishia aliyetengeza? Bila shaka unamrudishia aliyetengeza, si aliyetengezewa kama wewe, si ndio? Inakuwaje mimi na wewe na mwingine sote tumeumbwa na Allah, tukiwa na matatizo twarudi kwa yule aliyeumbwa kama mimi nilivyoumbwa, haturudi kwa Allah aliyetuumba sote, ila tutatulie matatizo tuliyokuwa nayo. Ujue hauko peke yako katika mitihani.